Government.
Ni afisa mkuu mtendaji wa kamati andalizi ya riadha hizo za chipukizi ambazo zitaandaliwa mwezi ujao, Mwangi Muthee akisema kwamba "I want Kenyans to believe in us", kwamba nyinyi wa Kenya bwana aisee, msiwe na watu wa kutuamini bwana, sitaandaa mashindano ya kufana. Bro, naona umenikabidhi kombe ili, asante sana. Unajua ile alitoki KTN sasa. Itabidi utafute kombe lingine. Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokudokezea hapo awali kwamba leo mada kuu ni kombe hili la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bashir,
Naam.
maanake umesema limeingia mwaka 15.
15. Naam.
Mbona mkaandaa kombe hili? Swali rahisi, lakini unajua hata ni vizuri watu wajue bwana, mbona mkaandaa kombe hili?
Naam, Ramadhan Cup ilikuwa ni fikra ya vijana wachache wale walikuwa mtaani. Wanasema wakati wa mwezi kama huu mchana ni ndefu sana, kitambo ifike jioni
Wasema kwa upole eh?
inakuwa ni vigumu saa zingine kuimaliza. Wakasema kwa nini tusicheze mpira? So ilianza tu na timu nne. Wakasema tucheze mechi, tujifurahishe, tupoteze muda ili ituepushe na mambo machafu wakati wa mwezi wa Ramadhani, ya maanake kuna mtihani mingi sana ya.
Mabovu, dawa za kulevya nini.
So hivyo ndo Ramadhan Cup ilianza, ikaanza kukua, timu zikaanza kuongezeka, ikakuwa kila mtu anasema nataka kuwa katika Ramadhan Cup.
Ilikuwaje hapo awali awali ilikuwaje? Maanake ukianza shindano kama hili ama kombe kama hili huwa si rahisi. Ilikuwaje? Timu zilikuwa ngapi kwanza pengine?
Timu zilianza mbili zikaja zikakuwa nne.
Mlikuwa ngapi nyinyi ambao mlikaa chini mkitako mkaamua bwana tusianze kombe hili la Ramadhani?
Tulikuwa watu wanne,
Kina nani hao?
tulikuwa Abdul Kasim, kuna Salim Yahya, then mimi nilikuwa ndani yake, tukakuwa na
Ulikuwa ndani ndani.
yeah, maanake nimebakia. Yeah, then kwa mwenzangu Abdurazak Roba, so tukakuwa wanne, tukang'ang'ana mpaka wenzetu pia wakaja wakatuacha, shughuli ikakuwa ni mingi mpaka saizi tukaongezea watu wengine.
Bro, majina?
Naitwa Idi Ramadhan Idi.
Mambo vipi? Umecheza mara ngapi kombe hili?
Mimi kombe hili nacheza mara mbili.
Wewe ni mkazi wa Nairobi ama unatoka Mombasa? Maanake hiyo lafudhi kidogo.
Natoka Mombasa. Sio mkazi wa hapa.
Naam.
Mwelekezi asema hakusikii vizuri, pengine labda kwa sababu ya mfungo, lakini jina?
Jina naitwa Idi Ramadhan Idi.
Kutoka kaunti ya 001.
Mombasa. 001 nasema.
Umpatikanaje huku Nairobi?
Huko nimekuja kutafuta tu kama una talent unapata timu.
Wacheza timu gani?
Sasa kwa sasa niko Dream Sport Academy.
Ikoje hapo?
Iko sawa. Ni mambo na malengo yani. Si yani
Lakini bro vile wasema iko sawa, iko sawa.
Iko sawa.
Bro, majina?
Kwa jina naitwa Mabo Gwel. Mimi ni mchezaji wa Dream Sport Academy. Mimi ni midfielder.
Midfielder. Watafuta bao. Wewe kazi yako wewe ndio ni kiwan mata pale.
Anapima.
Hapa.
Kazi yangu mimi ni kuchezesha captain wangu. Ndo
Hasemi kama ni captain bro bana. Mimi namtania bana labda. Hasemi bana.
Anavaa armband bana.
Kumbe jamani la armband. Safi kabisa. Bro, majina?
Kwa majina naitwa Hassan Omar, mimi ni mchezaji katika Dream Sport Academy, mimi defender.
Unacheza nafasi Hili kombe umecheza muda gani?
Ndio mara yangu ya kwanza hii.
Hadi sasa mambo yakoje? Maana naomba ndio ni kama staftahi preliminaries tu.
Mambo kote yanatuenda vizuri, maana game ya kwanza tumepata na kwa muda huu na wa sasa tunaendelea game nyingine huko natumai.
Unatoka nyumbani pia eh? Unajua kila mwomba ngozi huvuta upande wake bro.
Mombasa.
Majina tutasaidiana saidiana maana kinda sauti majina bro?
Naitwa Shafi Sudi. Natokea Mombasa, ni defender mimi.
Sasa nyote mkutoka kule Mombasa jamaa. Kina nani atatumia watacheza kule? Maanake wachezaji wote wanatoka sasa vipi bana?
Wako kule pia.
Wanaambua kieke hapo vizuri eh.
Kuna wengine ambao wanakuwa sasa hivi.
Kina nani na nyinyi ndio muondoka huko?
Watachukua nafasi zetu.
Bro, acheni bana. Wewe ndio mcheze Bandari huko, timu za Kwale huko.
Inshallah.
Ndio. Majina bro?
Nick Odhiambo, mimi ni mkazi wa Kibera na pia mimi ndio sport director wa Dream Team Academy na pia nawasiliana na wenzangu wengine ambao leo hawangeweza fika hapa kwa sababu walikuwa na game leo.
Lakini majamaa, mimi mbona wachezaji leo vipi bana? Mike muogopa kwa Mike. Ongea bana kama
Hawajazoea.
Sema bana, eh?
Saumu.
Anza tuelewa au unaelewa eh?
Wengi wako
Sema bana, mimi ni nani nani? Si ndio au sio?
ndio hivyo lakini.
Wasema nini? Sikusikia kabisa. Ulisema ni nani?
Na Nick Odhiambo, ndio sport director Kibera Dreams Team Academy. Pia kuna wale watu tuna partner nao na tuna cooperate.
Hii timu hivi mlianzaje? Maana wewe ni kama mkurugenzi wa klabu, mlianzaje mwaka gani na hadi sasa mambo yamekuwaje?
I think Kibera Dream Sport Academy ilianza last year na mwenye alianzisha anaitwa Yakub, na alipoanzisha alianza na vision ya kupatia youths from all around Kenya opportunity ya sporting chance, kwa sababu you realize most of the players wale tumewascout kutoka Mombasa, Kisauni, Kisumu, Kakamega.
Kama klabu yani. Anajua sisi watu wa Coastal jua boli. Endelea.
Alafu tunaweka kwa small wale wametoka mbali tunaweka kwa small residential camp whereby yeye mwenyewe anajaribu kucooperate na pia kupatana na some friends wale wanamsaidia ku make sure hao vijana wanakula, wanaishi, wanacheza mpira.
Anatania.
So mpaka saa hii we are still aiming high kwa sababu lengo letu kuu ni kupatiana sporting opportunity whereby you get a lot of people wale wako huko nje, labda kwa zile mashambani na mahali kama Coast, labda opportunity haitakuwa ni chache sana, alafu unapata labda most of them watakuwa influence to drugs ama vitu zingine.
Ni chache sana.
So the main aim ni sisi kukam kuwaweka pamoja, kuwa unite, alafu hakuna ule amezidi 21 years old. The oldest ako 21 years old. So ni watu wako age bracket moja. And then you realize kuna wale wanaenda shule, kuna wale kama huyu hapa ako Olympic High School, ako form 4. So kuna wale pia tunaoingiza mashule tukitoka
Bro, mbona wamsemea kwani hawezi
anampatia he.
amepata heads up. Safi. Tuendelea kwa hiyo kauli maana nzito sana. Bro, majina?
Kwa majina naitwa Haitham Ali.
Kutoka Mombasa pia mimi
Haitham Ali kutoka Kisauni hapo Mombasa.
Kisauni. Ah, hapo sasa. Mambo vipi lakini?
Mambo poa.
Ulijiunga na timu lini?
Mwaka huu unajua nilimaliza form 4 last year. Sasa mwaka huu captain wangu nilicheza naye mpira.
Naambua ati Mike waika atuweka kwa sikio ile.
Oh, captain wangu unajua nilicheza naye mpira.
Piga piga chenga mpaka akamwambia, ah, aisee, njoo jiunge nasi.
Sasa ndo akaniita akaniambia, "Haitham, huku yani hatuna goli, njoo tusaidie." Ndio hivyo.
Nafasi gani unacheza nafasi gani?
Kipa.
Unajua pia mimi nilikuwa kipa. Timu ikoje na pale timu iko Kibera?
Yeah, iko Kibera.
Ni Kibera, Kibra?
Ni Kibra, Kibra.
Ah, Kibra, Kibra. Kwa hivyo wanakaa pale pale.
Na tuko na residential camp ya players wale wanatoka outside Nairobi, lakini kuna wale wanatoka within au wana cooperate tu na sisi kwa sababu wanatoka nje ya Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru.
Kwa hivyo kama hawa ambao wanatoka
Tuko na small residential camp whereby wanaishi hapo, wanakula hapo, kila kitu wanafanya pale.
Nitakuja bro, niwatembelee huko. Kwa hivyo pale mambo yakoje soka kule Nairobi hapa, unatazamia pengine siku za usoni kuchezea timu club gani? Maana kuna vilabu vingi viko. Unajua ligi ya Kenya ni kinaya kwamba ligi ya Kenya niitwa ligi ya Kenya, lakini timu nyingi zinatoka Nairobi. Tusker Nairobi, Gor Mahia Nairobi, FC Leopards Nairobi. Na timu nyingi ziko. Sijui wewe unawazia pia mchezo timu yote katika ligi kuu ama wewe hapo ushafika hapo?
Kusema ule ukweli, Dream Sport haiweki maplayer ati mpaka wazeeke. And Dream Sport inauza maplayer. Sasa pengine kama atakuwa ni bahati yako wewe ni kucheza Europe, inshallah utaenda, na kama wewe ni kucheza Kenya utacheza huko Udogo ni Ulaya.
Unawazia timu gani huko? Ulaya huko. Kila mtu ajua ni Arsenal. Sikia.
Mimi wakati hii yote utakayopata, yani mimi nitakuwa naandikia.
Safi.
Sasa mbona wamsemea? Mbona wamsemea?
Mwelekezi wangu wa Jori jamaa la Arsenal namchokoza kidogo Bashir. Bro, majina?
Kwa majina naitwa Athman Rama
Naambiwa wewe ndio kitina mimba hapo. Lakini
kutoka eneo la Mombasa huko Shanzu. Nimekuja Nairobi kutafuta na pia nasoma pia huku, nasoma Olympic High School.
Kujua jiji pia. Wasoma wapi? Wanasema balancing act, maanake kusoma hali kadhalika soka. Wajua mtaka mawili mmoja umponyoka, ni lipi ambalo linakuzidi kimizani ama mambo yote unajaribu kuyasawazisha?
Kimasomo lazima tuweke juu, manake mpira pia ni career. Sasa mpira kidogo weekend weekend pia, na siku ambayo tutapata nafasi pia tunaicheza pia. Lakini masomo lazima tuweke juu kidogo.
Majina bro?
Kwa majina naitwa Gilbert Odera. Natoka mji wa Mombasa, mtaa wa Freetown.
Aha. Kukoje huko, nafasi gani?
Fullback 2.
Fullback 2.
Ni defense.
Aha. Maazimio yako?
Maazimio yangu mimi
Haja niambia kama angependa kuchezea FC Leopards ama Gor Mahia, wewe labda maazimio.
yangu ni kwenda Arsenal. Shabiki mkuu wa Arsenal.
Umesikia Mwadime eh? Shabiki wa Arsenal huyu. Aha. Anasema nitoka land of my birth. Nyumbani kule ni nini pwani? Mombasani eh? Majina bro.
Yeah, kwa majina naitwa Kennedy Mutie. Mi ni player wa Dream Sport Academy. Yeah.
Kukoje, mbona ukajiunga na Dream Sport, mbona si timu nyingine pengine? Kuna yapi ambayo yapo katika Dream Sport ambayo yalikufurahisha?
Yeah. Unajua they say that you go where the grass are more greener. Yeah. Sa Dream Sport Academy kuna more opportunities. Mi kama footballer I get yani naonyeshwa njia, naam.
Njia ya kuhakikisha kwamba angalau maazimio yako yametimia.
Naam.
Wajua umeongea Kizungu sasa umenichanganya, sielewi Kizungu katika makala haya bwana. Bashir, kumalizia malizia maana yake wajua tena niko nataka kupata vijana angalau nafasi pia.
Naam, kwa sawa.
Wewe unaweza kupata anytime, kwa hivyo haina shida.
Ah, safi, safi eh.
Tutarajie nini katika kombe hili? Ama unawaambia vijana ambao wanashiriki katika kombe hili nini?
La kwanza ni kusema hili ni tuzo na tumesema shinda mara tatu ichukue yote kabisa, na pia kuna zawadi siku ya Idul Fitri kwa washindi wanne wale watafika semifinali mpaka fainali.
Bro, hakuna zuri ambalo halina dosari.
Naam.
Changamoto zimekuwaje? Safari imekuwaje?
Kabla hiyo kuna moja pia, kuna makocha wanazunguka kwenye Ramadhan Cup. So inawapatia hawa nafasi kila mascout huja, yeah, maanake mwezi mzima tuko hata kocha wa taifa huja akiwa ni bahati kwa sababu kwa Machakos na anasafiri kesho, lakini huja akitoka Sierra Leone huko tushazungumza naye, yuko na timu yake anakuja pale.
Kuna maskauti?
So kando Stanley Okumbi, Musa Otieno wote tushazungumza nao na kila mwaka wao wanakuja.
Stanley Okumbi.
So ni nafasi kwa wachezaji wote wale wako pale.
Na ni vijana maanake waangalia wengine mpaka hata
So sisi kila baada ya Ramadhan Cup kila mwaka kuna wale wanaenda Premier League. Kuna wale wanaenda hizo vilabu zingine kubwa, NSL Division 1. So pia ni nafasi yao.
Kauli nzito maanake Nakuru All Stars umesema Division 1, ngakumbuka walimbwaga Simba jana.
Naam. Ndio wale sasa Simba ni kigogo.
Simba bro.
Na unakura ataingia finali.
Wasema kwa upole. Sasa hakuna zuri ambalo nakwambia kwamba hakuna changamoto kuleta timu kama zaidi ya 20 na vijana, unajua tena vijana barubaru tena damu bado ni nyepesi moto, wajua tena sijui kama kuna changamoto ama vipi.
Safi, safi. Changamoto ni nyingi.
Ufadhili.
Ufadhili ni mmoja yake.
Sema bro, mbona nakusemea naona Acha nijifiche hapa
Ufadhili ni tatizo. Maanake wajua fikra tulikuwa nayo, tukaweka mezani, tukasema tujaribu tu implement.
Naam.
Sana sana waga ni matatizo wakati inafika mwisho wa tournament inakuwa hatuna uhakika kama tutapata, lakini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu sisi hupata wafadhili wanakuja. Tukianza hatuna wafadhili. La pili, changamoto kubwa pia ni vijana wenyewe pia. Kuna wengine pia hawajitolelei sana. Maanake wanachukua hii tournament ni moja rahisi. Lakini wakati wenzao walianza kuenda sasa kidogo ndo wanaanza kuangalia.
Wakaona I see.
Kidogo ilikuwa ni wanafikiria ni tournament za base zile, cheza tu tournament uende urudi. Lakini saa hizi imegrow vile imegrow sasa, si pia katika historia kuna wale wameenda. So pia imekuwa ni changamoto vile wanaichukua. Tungependa waichukue na bidii sana, maanake inawasaidia wengine. Ndio maana sisi tunang'ang'ana nayo. So at the end of the day akionekaniwa itamsaidia maisha yake.
Ndio maana
Football is a career. Si kama zamani ilikuwa ni ya makofi.
Kweli.
Si wengine tulicheza ball mpaka tukaachana nayo. Well done, asante, imeisha hivyo.
Na president pia natumai finali atakuwa.
Atakuwa maanake ndio hupeana kikombe kila mwaka.
Manake kama jina lako liko hapa na wewe haupo basi itabidi tulifute au si tutalifuta sisi.
Yes, yeah. Na wakati akija definitely pia wale majamaa zake pua wakija pia inatusaidia sana. Changamoto kubwa pia ni kiwanja. Hatuna viwanja saa hizi, ukiangalia ni uwanja Woodley peke yake. Saa hizi vile tunazungumza mechi ndio zinaendelea, lakini inabidi una balance ligi, una balance tournament, una balance shule.
Kweli.
Unaona ni changamoto. So tuna imani maybe mbeleni vitu zitakuja kuwa sawa.
Siku za usoni kwa haraka haraka, maanake naambiwa na mwelekezi wangu Mwalimu kama muda umetupa kisogo. Siku za usoni kwa haraka haraka bro, tutarajie nini? Maanake miaka 15
Sisi tunatarajia hii tournament ikuwe kubwa.
kwa sasa naona shirikisho lina uwiano, hakuna malumbano, kwa hivyo inaonekana Wafadhili wanaanza kuingia.
Na Tunatarajia ingizwe katika kalenda yetu. Kuna wafadhili wale wanazungumza kama hii mwaka tunashukuru kidogo, kuna wale wenzetu tumezungumza nao kama Shofco pale mtaani wako tayari kutusaidia, tunataka kushirikiana nao na wengine wengi wale tunaangalia maybe itakuwa kubwa zaidi ende Nairobi, maana inachezwa Kibra saa hizi. Our future dream ni ichezwe Nairobi mzima, ikishika sawa sawa then tuende Kenya mzima.
Mwisho kabisa Kapi, lolote la kuongezea pengine? Una kinaza sauti, achana na hicho. Una mic wewe, eh?
Miengu kuweka hapo kwa viwanja. Kiwanja ni kimoja tu ambao kuna kama sasa kuna game inaendelea ya Ramadhan Cup na kulikuwa tunafaa tucheze saa 8, lakini sasa kuna game ya regional, sasa ikapostpone mpaka saa 10, ambayo hiyo muda napata wanaochezea Ramadhan Cup wengi ni Waislamu, so watakosa ile swala ya watakosa ile swala ya magharibi, so viwanja.
Maanake baada ya muda fulani lazima jamaa Viwanja. Kuna yote ambayo ana burning nini? Director, ulikuwa na lolote la kumalizia malizia?
Tukisema
Most of the time
Oh, na kizungu kingi mimi sikielewi, wajua, ni sawa.
hapana, pole bana, mimi lakini mshamba kidogo.
Kiswahili na mchenga.
Hawajua makala ni ya Kiswahili sasa alafu tumia kinaweza sauti, sio usikiogope.
Ndio hivyo lakini. Kweli.
Kila most of the times kwa sema
Anasema most of the time vile wengi wamesema ni viwanja tu ndio pia zinatutatiza kwa sababu tuko na wachezaji wako na quality and tunashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ya timu kama Dream Sport Academy whereby tunapatiana opportunities Nairobi mzima, Kenya mzima bila kuangalia dini, mambo yako ya kifamilia, kitu yote. So yani tuna hope kwamba initiative kama hizi zitakuwa kila mahali, isikuwe tu ni iko mitaa mabanda peke yake, labda kwa wale watu pia wanajiweza na anytime uko na udhamini labda unaweza saidia, si lazima utusaidie sisi wenyewe specific, unaweza saidia mtu kwa area yako, usaidie timu kwa area yako, umtoe mchezaji. Na lengo letu kuu kama Dream Sport, yani tunataka tuwapatie more greener opportunities huko nje, na tuko na some of our players wale pia wamekuwa hunted na big teams nje in Africa, na pia tuko na one of our players atakuwa na make a very big transfer hii mwaka.
Asante. Je, kwa haraka haraka, je, unadhani Kenya iko tayari kuandaa riadha za chipukizi? Serua Rapai anasema mimi najiamini sana nchi yetu tena sana sana, tutaweza andaa mashindano haya vizuri sana. So it's profitable to lose and be relegated. Kuna picha nilikuwa nimeweka hapa, nafikiri ndio maana jamaa izungumzia, sijui kama ni hii ama ni gani. Ai, si hii. Naam, ni hii picha ndio maana azungumzia huyu jamaa. Naam, hii picha Real Madrid walitoa taji ile mwanamwali wa klabu bingwa bara Ulaya na kutia kibindoni pauni milioni 80. Kisha ona bwana Sunderland walishushwa daraja, lakini ligi ile ya Uingereza ina fedha nyingi sana, ndio maana hao jamaa walitia kibindoni pauni milioni 93.5 prize money for finishing last in the Premier League. Naam, ni kauli mpenzi mtazamaji zenu, si zangu hizi. Mimi niko hapa tu ku Demba Ba, may Allah grant you jana. Sad news always. Sina la ziada mpenzi mtazamaji, ni jumbe ambazo zinaingia zinazidi kuingia baada ya kuaga huku kifo cha Cheick Tiote ambaye mchezaji mzuri sana aliwahi kuchezea enzi zake klabu ya Newcastle. Mpenzi mtazamaji, nakushukuru sana kwa kuniazima macho na masikio na kifuatacho sasa basi ni kipindi kile cha jukwaa la KTN na Zubeda Komi. Basi ningependa kula muda wake, lakini tupatane papa hapa. Kumbuka hapo kesho ni dimba lile la SportPesa Super Cup mkombo wa nusu fainali. Nimekuwa wako Hassan Juma. Kesho pia ni siku.